Hii ni sehemu ya 9 ya Namba ya Kifo msimu huu wa pili. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati sasa tukiwa tumegundua kwamba kumbe Lecho, licha ya kwamba ni kweli kabisa alikuwa ni mtoto wa Inspekta Fumbo, lakini bado wale watu wabaya walikuwa wanaendelea tu kumtumia kwa kumtuma aje ajipachike huku kwa jeshi la polisi ili wachunguze, na huku tukiona Bwana Karosi pamoja na Jida wakiwa wamepewa misheni za mwisho za kuuana wao kwa wao, huku upande wa pili uchunguzi wa vifo vya akina Inika ulikuwa umekwenda vizuri, kwa sababu mpaka sasa dereva taxi wa kuitwa Isa alikuwa amekamatwa. Hii ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mambo yalikuwa yanazidi kunoga tu katika mji wa Waki na kila mtu alikuwa anaelekea kuonekana kushinda misheni yake. Lakini wale waliokuwa wanaonekana kushinda kwa kiasi kikubwa walikuwa ni akina Inspector Anna sambamba na bidada Lecho, ambaye huyu baba yake alikuwa hajui kabisa kama alikuwa amepelekwa kwao kama mashine ya kuwachunguza. Alionekana Inspector Fumbo alikuwa anaingia ofisini ambako alikuwa amekaa Mr. Badwin, hana hata habari, na huku alikuwa anatabasamu mara baada ya kumuona Inspector Fumbo alikuwa amesimama mbele yake. Inspector Fumbo hakuzungumza kitu zaidi ya kutupia makaratasi mezani, na Mr. Badwin alichukua na kuanza kuyapitia. Mwanamume alisoma kwa makini kweli kweli, na huku alikuwa anatabasamu, na kisha aliyarudisha mezani, na huku alikuwa anazungumza kwa dharau na kwa kujiamini kweli kweli. Naona yale masaa 48 mliopewa na mkuu wenu yanaelekea kuisha sasa. Mmeamua kuleta uzushi mwingine ili kusudi ionekane sifai mimi, si ndo manake? Mr. Badwin alikuwa anauliza vile swali. Na kupatia dakika 5 Mr. Badwin, uwe umeshakusanya kila kitu kilichokuwa chako na utoke kwenye ofisi yangu mara moja. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo kwa hasira kweli kweli na kutamani hata kumchapa kibao Mr. Badwin. Masaa yamebaki machache sana Mr. Fumbo. Nenda kakusanye vitu vyako pamoja na vifaranga vyako na muache kitengo ili kusudi niteue watu wangu wengine tufanye kazi. Hivi hamuoni aibu kwamba kazi imewashinda kila kukicha, watu wanauawa bila kuwa na sababu na hakuna hatua zozote ambazo mnafanya kuwabaini wauaji? Hamuoni aibu kabisa Mr. Fumbo? Hatuoni aibu kabisa Mr. Badwin, kwa sababu muuaji wa kwanza kabisa ni wewe. Na ndio maana nakwambia wazi kabisa kwamba chukua kila kilicho chako kabla wenye mamlaka wajaja kukuchukulia hapa, kwa sababu itakuwa ni aibu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo. Wakati Mr. Badwin pamoja na Inspector Fumbo wanaendelea kutupiana maneno, alionekana mzee Gugu alikuwa anaingia, na huku alikuwa na maafisa wa usalama wa taifa nyuma yake, na kisha alielekea kusimama mbele ya meza. Ofisi nzima ilikuwa kimya kabisa na kila mtu alikuwa anamtazama mwenzie. Mr. Badwin alikuwa anamtazama Gugu bila kujua kilichomleta kilikuwa ni kitu gani, na wakati huo Inspector Fumbo naye alikuwa anamtazama Mr. Badwin kuona ataendelea kuzungumza ujinga wake hata mara baada ya Gugu kuja ama vipi. Uko chini ya ulinzi kwa mauaji ya maafisa wa upelelezi wa polisi sambamba na kupanga njama za kumuua Kamishna Kilo. Mzee Gugu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Mr. Badwin. Mr. Badwin kusema kweli kabisa alihisi kama alikuwa anachanganyikiwa na alikuwa anatamani hata kupotea, lakini alishindwa kabisa hata kuzungumza kwa sababu kila neno ambalo alikuwa anajaribu kujifikiria kulizungumza labda kujitetea lilikuwa linaonekana kabisa kwamba lilikuwa linamsaliti. Wale maafisa usalama walioongozana na Gugu walikwenda kumnyanyua juu juu Mr. Badwin na kisha kumuondoa kwenye ofisi, na huku Inspector Fumbo alikuwa anamtazama. Endelea na kazi yako Inspector. Naamini kabisa kwamba kila mbaya ataendelea kujulikana kidogo kidogo na kujua mtandao mzima baadaye. Mzee Gugu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtia moyo Inspector Fumbo. Sawa mkuu, alikuwa anajibu vile Inspector Fumbo. Waliagana na mzee Gugu aliondoka zake akimwacha Inspector Fumbo alikuwa anaitazama ofisi yake ambayo kwa muda kidogo alikuwa haitumii kutokana na kuingiliwa na kirusi. Akiwa anaendelea tu kuitazama hii ofisi yake, Mara akaingia Inspekta Anna na huku alikuwa anazungumza naye. Anahitajika kufanyiwa mahojiano. Nani tena Inspekta? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamgeukia Anna. Isa, dereva taxi. Inspekta Fumbo hakuhitaji kuendelea kuuliza maswali. Alitoka kwenye ofisi hiyo na kisha kuanza kuongozana na Inspekta Anna kuelekea kwenye chumba maalum kwa ajili ya mahojiano. Walikwenda mpaka kuingia chumbani na kumkuta Amani alikuwa ameshamaliza kumuuliza baadhi ya maswali. Afande Amani mara baada ya kuwaona alinyanyuka na kisha kuwapisha wakiwa Afande Amani mara baada ya kuwaona alinyanyuka na kisha kuwapisha kina Inspekta Anna wakae kwenye kiti mbele ya dereva taxi Isa ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti na mikono yake yote miwili alikuwa ameweka juu ya meza. Bwana Isa Kundo. Inspekta Anna alianza kutamka jina hilo na huku alikuwa anasoma kwenye makaratasi. Isa alinyanyua uso wake kumtazama Inspekta Anna kwa hasira iliyokuwa imechanganyikana na dharau. Wakati wanaendelea tu kumfanyia mahojiano, alionekana Lecho pamoja na Afande Leila walikuwa wamesimama nyuma yake na Inspekta Anna walikuwa wanafuatilia mahojiano hayo. Ulianza lini kazi ya udereva taxi Bwana Isa? Inspekta Anna alikuwa anauliza vile swali. Nilianza zamani sana. Isa alikuwa anajibu vile tu na huku macho yake yalikuwa kwa Lecho. Zamani ndio, lakini tunataka kujua una muda gani tangu umeanza. Inspekta Anna alikuwa anaendelea kudondosha maswali kwa Isa. Ni kama miaka 10 hivi. Alikuwa anajibu vile Bwana Isa. Inspekta Fumbo kwanza alishusha pumzi na kuendelea tu kufuatilia faili ambalo lilikuwa na matukio ya Isa Kundo. Mara baada ya kusoma kwa muda kidogo alinyanyua uso wake na kisha kumtazama tena usoni Bwana Isa. Miaka 10 si haba ukilinganisha na matukio ambayo ulikuwa unayafanya bila kujulikana. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile. Sijawahi kufanya tukio lolote lile mimi. Na vipi kuhusu kutekwa kwa watoto wawili na wewe ndiye ambao ulikuwa ni dereva wao? Achana na hiyo. Na kwenye shambulio la kumtorosha BS ulishiriki pia kama dereva na kuwatoa kwa kasi kwenye lile eneo na kusababisha vifo vya askari kadhaa wasiokuwa na hatia. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Isa kwa makini. Mimi sijui chochote kile kuhusu vyote. Una uhakika? Inspekta Anna alidakia na kuuliza vile swali. Isa hakujibu chochote. Alichokifanya ilikuwa ni kunyanyua uso wake na kumtazama Inspekta Anna na kisha akahamisha macho yake na kumtazama Lecho ambaye huyu alikuwa amemkazia macho tu. Waliendelea kumhoji, ndipo sasa Inspekta Anna pamoja na Inspekta Fumbo walipoamua kutoka nje, na huku walikuwa wanajadiliana, lakini huku nyuma alionekana Lecho alikuwa anasogea hadi mezani na kisha alichomoa kidonge kwenye koti yake na kumsogezea Isa. Isa alimtazama Lecho na kutabasamu na kisha alikiwahi kile kidonge na kukibana kwenye kiganja chake cha mkono, huku Lecho pamoja na Afande Leila na wao walikuwa wanatoka nje. Afande Amani alibaki alikuwa anamtazama tu Isa, lakini hawakujua kabisa kwamba kama kuna mchezo ulikuwa umechezwa na Lecho kushirikiana na Isa. Wakati Afande Amani anakaa vizuri kwenye kiti, alionekana Isa alikuwa ananyanyua mikono yake yote miwili ambayo ilikuwa imefungwa pingu na kisha kuiweka sikioni kama alikuwa anafuta uso wake. Na kumbe mwanaume alikuwa anameza kile kidonge ambacho alikuwa amepewa na Lecho kwa siri na kutulia, na huku alikuwa anamtazama Afande Amani. Unatakiwa kujibu maswali yetu kama inavyotakiwa, la sivyo utajikuta uko katika matatizo makubwa sana, wakati sisi tunawahitaji watu wanaowatumia nyie bila kujua. Afande Amani alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamtazama Isa kwa huruma. Isa alianza kumkazia macho Afande Amani na mwisho wa siku alianza kucheka, utasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa amerukwa na akili, mpaka Afande Amani mwenyewe alikuwa na wasiwasi. Wakati Afande Amani anasimama, ndipo sasa Isa alipoanza kutoa mapovu kwenye mdomo wake na puani, na huku alikuwa anatetemeka kama mtu mwenye degedege. Isa alianza kurukaruka na kuanza kutokwa na damu ambazo zilikuwa zimechanganyikana na yale mapovu. Hapo sasa Afande Amani ndipo alipochanganyikiwa zaidi na kuwaita wenzake kwa amaki. Hata sekunde 5 hazikuisha, watu waliingia wakiwa wanamshangaa Isa jinsi vile ambavyo alikuwa anamalizikia kukata roho na damu zilikuwa zinamtiririka machoni, masikioni na mdomoni pia.
Waliwahi na kisha kumtazama na kujaribu kumpatia huduma ya kwanza, lakini walikuwa wameshachelewa. Isa alikata roho mbele yao na kwa mbali Lecho alionekana alikuwa anatabasamu. Siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kazini kwa upande wao, lakini kwa Lecho yeye ilikuwa ni siku njema sana kwake, kwa sababu alikuwa anaelekea kumaliza kazi yake ambayo alikuwa ametumwa. Kwanza kabisa kila mtu akajikuta alikuwa anafuta jasho licha ya kwamba ndani kulikuwa na AC. Walibaki walikuwa wanatazamana kwenye nyuso zao bila kujua nini ambacho kilikuwa kimetokea na ni nani ambaye aliweza kumpatia hicho kidonge cha sumu mtuhumiwa Isa. Walitazamana tu na kila mtu alikuwa anamuhisi mwenzake. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kumuhisi kwamba alikuwa ni Lecho, kwa sababu wanajua vizuri kabisa kwamba Lecho hana uwezo wa kupata sumu kwa uharaka kiasi kama hicho. Kilichokuwa kinawafanya wao wasimuhisi kabisa Lecho ni kwamba walikuwa wanajua kwamba yeye hahusiani kabisa na kesi kama hizo na hajui kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Na walikuwa wanajua wazi kabisa kwamba Lecho hakuwa anafahamu hiyo misheni ya kukamatwa kwa Bwana Isa. Walikuwa wanajua kwamba Lecho alikuwa amekuja kuijulia pale pale hiyo kesi mara baada ya kumuona Isa wanamhoji, na kumbe mwenzao kila kitu ambacho alikuwa anafanya yeye ndiye ambaye alikuwa anachora ramani zote za mchezo mzima kupitia kile kitabu. Ile michoro pamoja na zile picha ndizo ambazo zilikuwa zinachora mchezo mzima, namna vile ambavyo unaendelea mpaka kufikia hapo ambapo alikuwa amefika, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameletwa katika jeshi la polisi pamoja na kile kitabu, na alikuwa amepewa kila kitu. Inakuwa ni ngumu sana kuamini kama Lecho alikuwa ametumwa na majambalika kuja kuchunguza hapa katika jeshi la polisi na kuharibu kabisa misheni zao. Lakini sasa kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea basi kilikuwa kimepangwa kabisa kutokana na kile kitabu ambacho Lecho alikuwa amekuja nacho. Na yote hayo Lecho alikuwa anajua vizuri kwamba yatatokea, na kikitokea kitu fulani kama kitataka kutoa siri yao, basi alikuwa anajua vizuri kwamba anatakiwa kufanya kitu gani ili kusudi kuendelea kulinda siri yao. Kusema kweli kabisa, Lecho hakuwa na kumbukumbu na hata akili ambazo alikuwa anatumia zilikuwa sio za kwake kabisa. Zilikuwa ni akili za kupandikizwa na maadui ambao walikuwa wanataka kuupindua uongozi wa rais ambaye alikuwa madarakani. Sasa mbaya zaidi, walikuwa wanataka kuwaua watu wote wa ngazi za chini ambao walikuwa wanajua hizo siri ili kusudi wabaki wao wenyewe tu waunde mtandao wao. Ni kwa nini watu hawa wanataka kuwaua watu wote wa chini? Ni kwamba wanataka siri zao zisivuje pindi pale ambapo wanasema kwamba wanakwenda kumuua rais wa nchi ama kumteka na kuchukua kiti cha urais wa nchi. Walikuwa wanatumia akili kubwa kweli kweli, na walikuwa ni mpango wa tangu miaka 20 iliyopita, na ndio maana waliweza kumteka Lecho akiwa bado binti mdogo kabisa na kumwandaa kama silaha ya kuja kufanya hayo yote hapo baadaye. Unaambia kwamba aliyetakiwa kufanya hayo yote alikuwa ni Jida, lakini mwanamama huyu alikataa kabisa kwa kuweza kujiondoa kwenye mfumo wa akili za kuendeshwa na kufanikiwa kujirudisha kumbukumbu zake mwenyewe kwa kumteka daktari ambaye huyu ndio alikuwa anahusika na suala la kurudisha kumbukumbu. Na jinsi jamaa walivyokuwa na akili kubwa, walikuwa na madaktari wawili. Mmoja alikuwa anaondoa kumbukumbu na mwingine alikuwa anapandikiza akili mpya kwenye ubongo na kuanza kufuata kama ambavyo wanataka wao. Sasa mwana mama Jida alifanikiwa kula sahani moja na yule daktari aliyerudishwa kumbukumbu za zamani. Alimbananisha kisawasawa na kuiteka familia yake na kutishia kuimaliza kabisa. Ndipo daktari huyu kwa siri alipofanikiwa kumrudisha kumbukumbu zake Jida, na ndio maana mpaka sasa yeye anatumia akili zake mwenyewe. Mara baada ya Jida kurudishwa kumbukumbu zake, ndipo sasa na yeye alipofanikiwa kuondoka na kuweza hata kuwatoroka wa watu na kuwakwepa kabisa kwa muda mrefu, kwa sababu hakuwa tena na kile kifaa ambacho kinamuonyesha wapi alipo. Walimtafuta kwa muda mrefu sana bila kujua ni wapi ambapo alikuwa amekimbilia, mpaka pale walipoweza kumuua mume wake, ndipo sasa walipoweza kujua wapi Jida alipo. Mara baada ya kujua ni wapi alipo, ndipo sasa walianza kutuma watu kumpeleleza na kutaka kujua udhaifu wake, na walipojua udhaifu wake alikuwa ni mtoto wake Sega, basi ndipo walipomteka na kumrudisha kundini ili kusudi amalize kazi yake ambayo kwa sasa ndio alikuwa anasaidiana na Lecho bila yeye mwenyewe kujua. Na Lecho kama tulivyoona alikuwa ni mwanafunzi wa Jida na ndiye aliyemfundisha kila kitu mpaka leo hii Lecho amekuwa ni mtu hatari sana. Lakini akina Inspekta Fumbo hawakuwa wanajua chochote kuhusu Lecho. Kwa sasa Lecho yeye alikuwa anacheza mchezo mzima kwenye hiyo mission bila kuvuja jasho wala kutumia mikono yake. Ni akili tu ndio ambayo ilikuwa inatumika.
alafu wenyewe walikuwa wanaiendesha mission bila kujua. Walichokifanya majasusi ni kwamba wenyewe wakaseti mambo, alafu wakawaacha wenyewe waendeshe matukio ambayo ndio haya ambayo yanaendelea kuwaelemea. Hawa ndio wahuni wenyewe. Unajiita muhuni alafu mtaani kwetu huwezi hata kutega mtego wowote ili kusudi watoto wazuri wao wanakuja kwako. Muhuni unakaa unalalamika sijui demu gani kwa kweli ya nauli yako, alafu ajaja nyumbani kwako, alafu nalialia tu urudishwe pesa yako. Wewe utakuwa ni muhuni ama ni mjinga mjinga tu abuza huko kwa Mparange? Wahuni ndio kama hawa sasa, wazee wa kuseti mambo, alafu wanakususia kama fuko la mavi, unabaki unahangaika nalo. Kila vile ambavyo unahangaika kutatua tatizo, na kumbe ndio unaingia kwenye mfumo ambao wao wanataka uingie. Muhuni hata demo mmoja hujatia mimba na kumdanganya utamnunulia hata kisiwa, na wakati hela ya kula mchana tu ni shida, ama pesa yako nasubiria mpaka mkeka waliobeti utiki, na hata hiyo pesa ya kubeti yenyewe umesubiria umwibie bi mkubwa kwenye pochi yake. Hawa huku sasa ndio wahuni wenyewe. Wanazidi kuwafanya akina Inspekta Fumbo wahenyeke kwelikweli na kulia kila siku kutaka kupata suluhisho la matatizo, na kumbe ndivyo wanavyozidi kuingia kwenye mfumo zaidi. Tunazidi kusonga mbele tu na simulizi hii inaitwa Namba ya Kifo, msimu huu wa pili, na hii ni sehemu ya 9, na mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Bwana Isa sasa hatimaye alikuwa amekwenda na maji, na huku watu alikuwa anajiuliza maswali, jamaa alikuwa amepata wapi hiyo sumu ambayo ilikuwa imemuua? Na ni kweli kabisa, mara baada ya uchunguzi ilionekana kabisa alikuwa amekufa kwa sumu, na tena ilikuwa ni sumu kali kweli kweli ambayo haikupatia mtu hata dakika moja tu ya kupumua. Sawa, nakubaliana na hiyo taarifa kwamba ameuawa kwa sumu, lakini swali ambalo linakuja hapa ni kwamba hiyo sumu imetoka wapi? Ina maana kwamba wakati anaingia humu hakukaguliwa vizuri kuonekana alikuwa na kitu gani ama? Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale kuwauliza wenzie. Alikaguliwa mwili mzima na tukajiridhisha kwamba hana kitu chochote hatarishi. Afande Amani alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba usoni mwake alikuwa amefadhaika sana. Sasa kama alikaguliwa vizuri kama ambavyo nasema, hiyo sumu ameitoa wapi? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali kwa ukali. Watu wote walikuwa kimya tu, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kujibu swali hilo na kubakiwa wakiwa wanatazamana tu. Mwili wa Bwana Isa ulitwaliwa kwenye kile chumba na huku hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaamini kama kweli jamaa alikuwa amekula sumu. Kila mtu kichwani mwake alikuwa anaamini kwamba Isa alikuwa anawaigizia tu, lakini akifika huko nje atazinduka na kuondoka zake. Mtu pekee ambaye alikuwa anaamini kwa 100% kwamba ni kweli Isa alikuwa amekufa kwa sumu alikuwa ni Afande Leila, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amefanya vipimo vya awali kwenye mwili wa Isa. Leila alikuwa ametulia tu na huku alikuwa anamtazama Lecho. Alikuwa anatamani kumuhisi Lecho kwamba ndio alikuwa anahusika, lakini bado moyo wake ulikuwa unamsaliti na kumwambia kwamba hapana, Lecho hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Walitulia chini tu na huku Afande Shakiru akionekana kuchezea kompyuta yake kwenye chumba chake, na Leila alikuwa anaingia na karatasi na huku alikuwa kama mwenye jambo alikuwa anataka kuzungumza naye. Samahani afande, nilikuwa nahitaji kujua hii sumu ni sumu ya aina gani na inatumika sana wapi? Alikuwa anazungumza vile Afande Leila, na huku alikuwa anaweka makaratasi mezani kwa Afande Shakiru. Afande Shakiru ni kweli kabisa alichukua zile karatasi na kuanza kusoma, na aliona baadhi ya namba kwenye maelezo ya Afande Leila na kujikuta alikuwa ananyanyua uso wake na kumuuliza vizuri, na hii namba ni ya nini sasa afande? Hii ni kodi ya hiyo sumu. Ni kodi ya sumu? Ndio afande. Haya mambo ya kitabibu wewe huwezi kabisa kuyajua. Alikuwa anazungumza vile Afande Leila, na huku alikuwa anamtaka afanye uchunguzi. Alitulia mtoto wa kiume Afande Shakiru na kuanza kutafuta ukweli juu ya hiyo sumu, na alipoliandika tu jina la hiyo sumu zikaanza kuja picha za watu mbalimbali ambao wanasemekana kwamba walijiua ama waliuawa kwa kutumia hiyo sumu. Afande Shakiru akajikuta alikuwa na ganda, na huku macho yake alikuwa ametoa. Alikuwa anatazama hizo picha za hao watu ambao walikuwa hawana tofauti na Isa. Kilichokuwa kinawashangaza ni kuona picha ya Isa na chini yake kulikuwa kumeandikwa kwamba huyo mtu alikuwa ameshakufa.
Walitazamana tena na Afande Shakiru alionekana kushangazwa sana na taarifa hiyo. Lakini Afande Leila aliweza kuona mambo mengine ya ajabu kwenye hiyo picha, kwa sababu chini kulikuwa na maelezo pamoja na tarehe ya kifo chake pia. Sasa maelezo hayo yalikuwa yamefika vipi kwenye mtandao na tarehe ya kifo, wakati Isa alikuwa amekufa muda mchache uliopita hapa katika makao makuu ya jeshi la polisi? Hii imewezekana vipi afande? Afande Leila alikuwa anamuuliza vile swali Afande Shakiru, na huku alikuwa anaonyesha tarehe ya kifo cha Bwana Isa. Kwa sasa inamaanisha kwamba watu wake walikuwa wanajua kabisa kwamba leo lazima atakufa, sio? Afande Shakiru alikuwa anauliza vile swali. Hapana, hapa kuna mchezo unachezwa humo ndani. Haiwezekani kabisa mtu afe leo na tena hata dakika 10 hazijapita, lakini tayari ameshaandikwa kwenye mtandao. Na mbaya zaidi ameandikwa tarehe mpaka muda wa kifo chake pia. Afande Leila alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa anafikiria jambo. Wacha kwanza nione hizi tarehe na muda vinaweza kuwa ni kodi ya kitu. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa vizuri kutazama. Afande Leila alisimama pembeni na huku Afande Shakiru alikuwa anaonekana kuchezea kompyuta yake mpaka akajikuta alikuwa anatulia na kushusha pumzi kuonyesha kwamba kazi ilikuwa ni ngumu. Vipi tena afande? Afande Leila alikuwa anauliza vile swali. Hakuna chochote hapa. Lakini afande, unatakiwa kutuliza akili yako. Inawezekana kweli kabisa kukawa kuna kitu ambacho amekificha kwenye hizo namba. Alikuwa anazungumza vile Afande Leila na huku alikuwa anatoka nje. Na ile Leila anatoka tu nje anakutana na Inspekta Fumbo, Inspekta Ana pamoja na Lecho alikuwa anazungumza jambo, na huku ni kama kulikuwa na habari nyingine ambayo Lecho alikuwa ameipata na alikuwa amekumbuka. Alionekana Lecho alikuwa amesimama katikati ya Inspekta Ana pamoja na Inspekta Fumbo akiwa anazungumza na kuwapatia taarifa ambayo ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba ilikuwa ina maana kubwa. Afande Leila alikuwa anasogelea tu na kusikiliza, na ile anafika tu alipo akina Lecho, huku nyuma yake nako alionekana Afande Shakiru alikuwa anatoka kwa kasi na huku alikuwa na hema. Wote walishtuka na kumtazama tu kwa sababu alionekana kama alikuwa na jambo kubwa alikuwa anataka kuwaeleza. Leo ndio kilele cha azimio la uhaini. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amesimama. Hakuna ambaye alikuwa ametia neno zaidi ya kuganda kwanza na kuyatafakari maneno yale ya Afande Shakiru, kwa sababu yalikuwa ni kama yana ukakasi fulani hivi kinywani mwake. Unamaanisha kitu gani? Inspekta Ana alikuwa anauliza pale swali. Namaanisha kwamba wanakwenda kumaliza kazi walioanza tangu miaka 20 iliyopita. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anahofia kuzungumza mahali pale. Inspekta Fumbo alikuwa ameshamuelewa kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alimtazama Inspekta Ana na kisha akampatia ishara ya kutulia na kwenda ofisini kwake. Wakati wote wanaelekea ofisini, anaonekana Lecho alikuwa anawatazama na kujifanya alikuwa anataka kunywa maji, lakini walipozama wote ofisini, mwanamke akasipa zake nje. Wakati Lecho anafanya hayo yote, alionekana Afande Amani alikuwa anamuona wakati anatoka kwenye ofisi yake, na alishindwa kabisa kujua ni kwa nini Lecho alikuwa anafanya kama vile, na wakati wenzake walikuwa wanaelekea ofisini, hakutaka kabisa kwenda ofisini ambako alikuwa anataka kwenda kina Inspekta Fumbo. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kumfuata nyuma nyuma Lecho ili kusudi kujua kule ambako anataka kwenda ilikuwa ni wapi. Aliweza kumuona vile ambavyo alikuwa anahangaika kubishana na askari kwenye eneo lile mpaka alipofika nje. Afande Amani akaona kama kulikuwa na mchezo ulikuwa anataka kuchezwa na Lecho, na ni kama vile alikuwa anatakiwa kuwa makini sana. Na wakati Lecho anazidi kutoka nje, ndipo sasa alipoweza kugundua kwamba kulikuwa na kifaa kiko kwenye masikio yake na alikuwa anazungumza na mtu kama alikuwa anampatia maelekezo. Ni kweli tu ile tu Lecho anafika nje, ilionekana gari moja nyeusi ilikuwa inasimama mbele yake, na kisha mwanamke akazama ndani na kuondoka kwenye hayo mazingira. Haraka sana Afande Amani akarejea ndani na kuchomoka na gari yake kuelekea kule kule ambako Lecho alikuwa ameelekea. Jamani, kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea huko nje. Alisikika Afande Amani alikuwa anazungumza pale na simu kuwajulisha wenzake ndani. Ni kitu gani tena kinaendelea Amani?
Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Lecho ametoka makao makuu na kuna gari imekuja kumchukua hapa nje. Uko wapi kwani wewe afande? Mimi niko njiani na alifuatilia hili gari ili kusudi nipate kujua ni wapi ambapo linaelekea. Afande Amani alikuwa anazungumza vile huku alikuwa yuko makini kweli kweli kuendesha gari yake. Vipi lakini afande, utahitaji msaada ama? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Hapana, sio kitu cha hatari sana inspekta. Endeleeni tu na mkakati, na inavyoonekana kuna mission ya siri sana ya muda mrefu inaendelea chini kwa chini, na inawezekana wazi kabisa kwamba leo ndio ikawa inatangazwa rasmi. Afande Amani alikuwa anazungumza vile. Basi sawa afande, utajulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, na kama utapata changamoto yoyote basi utatujuza haraka. Inspekta Fumbo alimaliza kuzungumza na kisha alikata simu. Afande Amani aliweka simu yake pembeni na kuanza kuifuatilia ile gari kwa makini na kwa ukaribu zaidi bila wenyewe kujua kwamba walikuwa wanafuatiliwa. Mara baada ya safari ndefu kidogo, gari ilisimama na Recho alishuka na kisha alitazama kila upande na kuingia kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa karibia na barabara. Afande Amani alitulia tu kwenye gari na kuendelea tu kutazama nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Na wakati huo anaendelea kushuhudia, bado alikuwa anawasiliana na wenzake na kuwatumia ujumbe sambamba na picha kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwa Lecho. Walianza kumtilia mashaka sasa Lecho, na huko makao makuu akaanza tena kufuatilia taarifa zake na kutazama DNA kwa mara nyingine tena ili kusudi kujiridhisha kama ni kweli kabisa Lecho alikuwa ni mtoto wa Inspekta Fumbo aliyepotea miaka zaidi ya 20 iliyopita. Walipotazama kwa makini waligundua wazi kabisa kwamba majibu yale ya mara ya kwanza yalikuwa sahihi na kila taarifa zilikuwa ziko sawa kabisa, na ni kweli kabisa Lecho alikuwa ni mtoto wa Inspekta Fumbo. Lakini sasa waligundua kwamba hiyo ilikuwa ni silaha iliyoletwa kwao kuwateketeza kidogo kidogo, mara baada ya Afande Amani kuwatumia picha za nyumba ambayo alikuwa ameingia Lecho. Afande Shakiru alipoitazama hiyo nyumba aligundua kwamba hapo ndipo wasaliti wa nchi wanapenda kwenda kukutana, na ilikuwa ni ajabu sana kumwona Lecho alikuwa anaingia hapo pia. Wakati wanaendelea tu kufanya yao huku ofisini nako Lecho alionekana alikuwa anatoka na gari nyingine kabisa, na tena ilikuwa ni kwa mwendo wa kasi kiasi cha kumstua mpaka Afande Amani. Ulikuwa ni mwendo wa ajabu kweli kweli, na kuwafanya wale watu ambao walikuwa kwenye gari lile ambalo walikuwa wamekuja nalo Lecho mara ya kwanza washuke, na huku walikuwa wameshikilia silaha zao. Lakini cha ajabu Lecho aliwatandika risasi, na huku gari yake ilikuwa kwenye kasi ya hatari. Gari ilifika karibia na gari ya Afande Amani na kupita kama kishada, na huku Afande Amani mwenyewe alikuwa anajificha sura yake asije akagundulika na Lecho. Mara baada ya muda sasa, mwanamume akashuka kwenye gari yake na alipiga hatua kwenda kwenye ile nyumba, na huku alikuwa amepiga picha namba za gari ambayo alikuwa ameondoka nayo Lecho na kumtumia Afande Shakiru. Naomba uitazame hiyo gari afande, inaelekea wapi kwa sasa, na kisha unipatie feedback ya haraka. Ulikuwa ni ujumbe wa WhatsApp kutokea kwa Afande Amani kwenda kwa Afande Shakiru, na ndivyo ulikuwa unasomeka hivyo. Afande Shakiru alikubali. Afande Amani alichomoa silaha yake na kuingia kwenye ile nyumba, lakini alichokikuta alibaki alikuwa anashangaa kwa sababu watu wote waliokuwemo mle ndani walikuwa wameshauawa. Hakuwa ni mtu mwingine ambaye alikuwa amefanya jambo hilo, bali alikuwa ni Lecho ndio ambaye alikuwa amefanya hayo mauaji. Na kilichokuwa kinamshangaza Amani ilikuwa ni kuona ndani ya muda mchache Lecho alikuwa amefanikiwa kuwamaliza watu wengi kiasi kama kile. Ni wazi kabisa kwamba Lecho hakuwa ni mwanamke wa kawaida kabisa pindi anapoingia sehemu, na hata pale makao makuu ya polisi ni vile tu hakutaka kujionyesha yeye alikuwa ni nani, kwa sababu kuna misheni maalum walipewa, na ndio maana walikuwa wako salama. La sivyo hata pale askari wote wangekuwa wameshauawa, kwa sababu Lecho alikuwa ni mtu hatari kuliko hata hatari yenyewe. Mwanamke hatari sana huyo. Afande Amani alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anatoka nje na silaha yake mkononi. Haraka sana aliingia kwenye gari yake na kuigeuza kwa fujo, na huku kifaa chake cha maongezi kilikuwa sikioni na waya mdogo ulikuwa umekwenda usawa wa mdomo wake. Jamani, mimi ndio natoka hapa, naomba location ya ile gari kule ambako inaelekea tafadhali. Afande Amani alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anamkumbusha Afande Shakiru. Sawa afande, dakika 0 tu na kutumia map direction. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile.
Afande Amani alitulia tu kusubiria, na huku alikuwa anacheza na usukani, na wakati wa gari ilikuwa kwenye mwendo kasi wa hatari. Afande Amani aliamua kulivalia njuga swala hilo ili kusudi kuweza kujua ni kwa nini Leisho alikuwa ameondoka na kutoroka makao makuu ya jeshi la polisi bila hata kuaga wenzake. Afande Amani alikuwa yuko vizuri kwenye masuala mazima ya kufuatilia mambo, na alikuwa anasifika sana kwa kufuatilia mission fulani bila hata kujulikana. Na hata pale makao makuu wakubwa wengi walikuwa wanamtumia yeye kuwafuatilia baadhi ya wafanyakazi wenzake na kuandika ripoti zao kwa ajili ya usalama wa jeshi la polisi. Mwanaume alikuwa ni kama alikuwa anataka kwenda kushoto, lakini aliminya breki na huku alikuwa anasaidiana na handbrake, na kisha akarudisha gari kulia, na huku mkono wake wa kushoto alikuwa anagusagusa kioo cha simu yake ambayo ilikuwa imebanwa kwenye kifaa maalum cha kushikia simu kwenye kioo. Mwanaume alikuwa anatazama mapu ambayo alikuwa ametumiwa na Shakiru, na ilikuwa ni direction nzima ya wapi ambapo Leisho alikuwa anaelekea, na alikuwa anaiona hata gari yenyewe ni wapi ambapo ilikuwa inakwenda. Afande Amani akajikuta ni kama vile yuko katika mbio za magari zile za nyikani, kwa sababu hata hizo njia zilikuwa ni njia zile za polini na za vumbi pia. Nahitaji kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Afande Amani alikuwa anajisemea vile mwenyewe tu, na huku alikuwa anaendelea kucheza na usukani wake. Huku upande wa pili katika makao makuu ya jeshi la polisi walionekana walikuwa wanaendelea kuzungumza tu, na Afande Shakiru na yeye alikuwa anaingia na kuwaeleza wenzie kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Afande Amani. Vipi afande, amefika wapi? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Anasema kwamba ameondoka kwenye ile nyumba, lakini amewaua watu wote. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Sitegemei kabisa kama inaweza kuwa ni hatari kiasi kama hicho. Ulisema kwamba kwenye ile nyumba kulikuwa kuna watu wangapi? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Kulikuwa kuna watu kama 20 hivi anasema, na walikuwa wanafanya kikao. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru taarifa ile ambayo alikuwa amepewa na mwenzake Afande Amani. Kila mtu alitazama saa yake na kujikuta walikuwa wanatazamana na kisha kumtazama Afande Shakiru. Ndani ya sekunde 30 ameweza kuwaua watu hao wote. Haisee, kusema kweli kabisa huyo sio mtu wa kawaida, na kuna kitu ambacho kinaendelea kwake. Inspekta Ana alikuwa anazungumza tena huku alikuwa na hamaki. Afande Amani atakuwa kwenye hatari kama ataendelea kumfuatilia Leisho. Afande Leila alidakia vile. Watu wote walitulia tu na kumtazama Afande Leila, na kweli kabisa haraka sana vichwani mwao waligundua hatari ambayo ilikuwepo mbele ya Afande Amani. Hebu kwanza wasiliana naye na umwambie kwamba arudi mapema sana, aache kumfuatilia Leisho. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na kutaka kutoka nje. Afande Shakiru alikubali na akarudi ofisini kwake haraka. Unakwenda wapi tena? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza vile swali Inspekta Fumbo. Na kwenda kwenye kilele cha misheni yao. Alizungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anatoka nje, na nyuma yake Inspekta Ana pamoja na Afande Leila walikuwa wanafuata, wakiwa wanaingia kwenye chumba cha silaha huko. Na kwa Afande Shakiru alikuwa anakuja mkuku mkuku, na huku alikuwa na hema na kuwafanya wenzake wote wabaki walikuwa wanamshangaa. Vipi tena Shakiru, kulikoni? Afande Leila alikuwa anauliza vile swali. Jamani, hakuna kabisa mawasiliano, na inavyoonekana ni kwamba Leisho amehaki mawasiliano yote hapa makao makuu. Kipindi chote ambacho tuko naye hapa alikuwa anachukua data zetu. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na macho alikuwa ameyatoa. Unasema kitu gani? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Kusema kweli hapa tumekwisha. Inspekta Ana na yeye alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakaa chini. Kila mtu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa na alikuwa anajutia ni kwa nini walikuwa wanamlea Leisho na kumpatia uhuru mkubwa kiasi kama kile, alafu kwa sasa amekuja kuwadhuru wao kiasi kama hicho. Jamani, sasa hapa hatuna muda wa kujilaumu. Tunatakiwa kumzuia Amani asiendelee kumfuatilia Leisho. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile.
Lakini sasa inspekta, tutaweza kumpatia taarifa Afande Amani kwa sababu kila kitu hapa hakifanyi kazi kabisa. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile hiyo kauli, na zikaanza kusikika kelele kila kona ya ofisi ile. Watu wote walikuwa wanalalamika kuuliza kwamba kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye chumba cha mawasiliano, kwa sababu hakuna chochote ambacho kilikuwa kinafanyika. Hakuna taarifa zozote ambazo zilikuwa zinaingia wala kutoka kwenye mjengo huo. Na huyo ndio Lecho alikuwa amefanya kazi yake. Kama ulikuwa humjui na ulikuwa unamchukulia poa, basi sasa nafikiri kwamba unaanza kuona uhatari wake jinsi ulivyo. Kwa sasa tunafanyaje hapa jamani? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Kwa sababu map direction niliyomtumia mara ya mwisho ilikuwa inaonyesha wapi Lecho ambapo alikuwa anaelekea, basi nafikiri tunaweza kuitumia hiyo kwa ajili ya kumpata Afande Amani. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachomoa simu yake. Kila pale ambapo alikuwa anataka kumpigia simu Afande Amani, kulikuwa hakuna kabisa mtandao katika eneo hilo. Lecho hakuwa ni mwanamke wa mchezo kabisa, unaambiwa. Yeye alikuwa ni kikosi kizima cha jeshi, na akiingia katika eneo kufanya tukio lake, basi unaweza sema kwamba lilipita jeshi la anga ama la nchi kavu lenye vifaru na silaha nzito ndilo lilofanya tukio kama hilo. Na kumbe aliyefanya alikuwa ni mtu mmoja tu aliyekamilika, na tena ni mwanamke mdogo tu. Muda mwingi walipokuwa naye walikuwa wanamuona kwamba alikuwa ni mtoto mayai mayai tu, lakini sasa ndio wanapoanza kuona sasa kilikuwa ni kiumbe cha sayari nyingine kabisa, na inafaa kukichukulia kwa uzito mkubwa. Unataka kufanya kitu gani sasa? Afande Leila alikuwa anamuuliza vile swali Afande Shakiru. Nataka kuona kama simu za kawaida zinaweza kwenda, lakini nakuwa naona hakuna kabisa mtandao. Afande Leila pamoja na Inspekta Ana mnatakiwa kwenda kwa kufuata mapu ambayo ametumiwa Afande Amani. Afande Shakiru, unatakiwa kutoka kwenye hili jengo naenda popote kwenye mtandao na uwe unanipatia feedback juu ya misheni yao ya kumpindua rais imefikia wapi. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anazidi kupakia silaha za kutosha kwenye mwili wake. Na ni vipi kuhusu wewe Inspekta sasa? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Mimi nataka kujua ni wapi wanapokwenda kufanya mwanzo wa misheni yao na kisha nitakuwa hapo. Peke yako utaweza kweli Inspekta? Afande Amani ana umuhimu sana kuliko hii misheni, na mkimpata Afande Amani basi mtajua wazi kabisa Lecho yuko wapi na anataka kufanya kitu gani pia. Yes, hata mimi nimepata idea hapa jamani. Afande Leila alidakia vile na kila mtu akawa anamtazama yeye. Idea gani? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza vile swali. Ni kwamba haya matukio yote yaliyokuwa yanatokea yalikuwa yanamtegemea sana Lecho, na hata hilo linalotaka kufanyika basi juu ya mhusika mkuu ni Lecho pia. Hawawezi kufanya chochote mpaka yeye atoe saino. Kwa sasa tukijua Lecho alipo, tunaweza kuzuia mchezo mzima. Afande Leila alikuwa anafafanua vile. Haya, Afande Leila pamoja na Inspekta Ana, kazi kwenu sasa. Inspekta Fumbo alizungumza pale na huku alikuwa anatoka nje. Inspekta Ana pamoja na Afande Leila walipokuwa wanataka kutoka, Afande Shakiru na yeye alikuwa anawafuata nyuma nyuma, lakini Inspekta Ana akamzuia. Nini sasa Inspekta? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao mara baada ya kuzuiliwa na Inspekta Ana. Maafande wanakutafuta kama pesa wewe, kwa sababu mawasiliano yote hapa ndani hayapo. Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa kama wananitafuta, tafuta njia nyingine ya kutokea. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana, kisha alitoka nje na kubamiza mlango. Walipishana na askari sambamba na maafisa wengine ambao hawa walikuwa wanamtafuta Shakiru bila mafanikio, na huku akina Inspekta Ana walikuwa wanatoka nje bila kuwa na bugudha. Walipofika nje waliingia kwenye gari zao na kuondoka katika eneo hilo, na huku walikuwa wanawahi kwenda kule ambako walikuwa wameelekea Afande Amani. Naona mwisho wa barabara ambayo anaifuata Lecho kuna mto unaingia baharini, na sidhani kabisa kama ataendelea na safari. Afande Leila alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatazama ramani aliyokuwa amepewa na Afande Shakiru. Tutajua tu tukifika mbele ya safari, kwa sababu kikubwa kwanza tumejua ni wapi ambapo anaelekea. Mengine yote tutajua mbele kwa mbele.
Inspekta Anna alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari. Jiji lilikuwa limeshaanza kunukia damu kila kona, na kila mtu alikuwa ameshaanza kutafuta njia yake ya kutokea, kwa sababu mambo yaliyokuwa mbele yalikuwa ni ya kusikitisha mno. Wakati wakina Inspekta Anna walikuwa wanahangaika kila kona, huku nako IGP alikuwa ametoa amri kwamba askari wote watulie kwenye maeneo yao ambao walikuwa wamepangiwa bila kukosekana. Sasa huo ulikuwa ni mtego, na askari wengi siku hiyo walikuwa wamepangiwa katika maeneo yasiyokuwa hatarishi, kwa sababu maeneo yote walikuwa wamewekwa walinzi na wanajeshi ambao hawa walikuwa wanajua mchezo mzima unaotokea siku hiyo. Ogopa sana mkubwa wako wa kazi akiwa ndio mhalifu nambari moja. Aisee, unaweza kuona kazi ni chungu, na hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa kina Inspekta Fumbo. Mkubwa wao wa kazi ambaye ni IGP mwenyewe ndio alikuwa ni mhalifu nambari moja kabisa. Sasa itakuwa vipi? Wakati huko akina Inspekta Anna wanawahi kwenda kumwokoa Afande Amani, huku nako upande wa pili mwanamama Jida naye alikuwa anapata nafuu na kushukua silaha zake, na alikuwa anataka kwenda kumaliza kabisa mzee mzima Karusi kama ambavyo alikuwa amepewa maelekezo na IGP. Alikuwa hataki kabisa kusubiria, na wakati huo kuna ujumbe aliweza kupokea kwenye simu, na ndio ujumbe uliomfanya anyanyuke na kukusanya silaha zake. Vipi tena Jida, mbona bado hauko sawa? Kibibi alikuwa anamuuliza vile swali hilo dada yake. Muda umeshafika tayari Kibibi, na ndio muda mwafaka kabisa wa kwenda kumkomboa mtoto wangu na kwenda kumalizana na adui zangu. Alikuwa anazungumza vile Jida, na huku alikuwa anatoka nje. Kama ukisikia kwamba kumekucha, sasa huku kumekucha kwenyewe ndio huku sasa, na sio huko unakokujua wewe. Watu walikuwa wameshachafuka kweli kweli, na lolote liwe tu sasa hivi. Mwanamke alitoka nje na huku alikuwa anatazama kila kona na kuona kulikuwa na bodaboda ambayo ilikuwa anajipendekeza mbele yake. Alimpiga mkono jamaa wa bodaboda na kisha akasimama, na ile anasimama tu akala kwanza kikonzi cha shingo na mtu akalegea, na ile analegea tu anakwenda chini. Mwanamke akadandia pikipiki na kuondoka zake kwa mwendo wa fujo, na huku pikipiki yenyewe ilikuwa inalalamika kweli kweli. Mlio huo wa pikipiki vile ambavyo ilikuwa nasikika ikilalamika ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Karusi huko ataenda kukipata cha mtema kuni, kwa sababu gia zilikuwa zinabebeshana na huku mafuta yalikuwa yako juu kweli kweli kama mgonjwa wa pumu. Lakini pia huku kwa mzee mzima Afande Amani mwenyewe alionekana alikuwa anafika mwisho kabisa wa barabara, na kweli kabisa mbele aliona kama kulikuwa na daraja fulani la miti na kulikuwa na mto sambamba na boti ilikuwa imetulia. Alipotazama kwa makini aliweza kuona gari ambayo alikuwa nayo Lecho ilikuwa imepakiwa pembeni ya barabara na huku mtu mwenyewe hakuwepo. Afande Amani alitulia tu na kisha kuchomoa silaha yake, na huku alikuwa anaitazama kama ilikuwa na risasi za kutosha, kwa sababu alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba yuko kwenye hatari kubwa. Alipokuwa anatembea huku akiwa anachezea simu yake kuona kama anaweza kuwasiliana na akina Afande Shakiru, lakini alishindwa kabisa. Kila ujumbe ambao alikuwa anautuma ulikuwa hauendi, na wala simu ambazo alikuwa anajaribu kupiga zilikuwa hazitoki. Alitembea na kwenda kusimama karibu na ile gari, na kisha alikuwa anaizunguka tu na silaha yake ilikuwa mkononi, na huku macho yake yalikuwa anatazama kama macho ya mwewe. Alilizunguka lile gari kila upande na kisha alichomoa tena simu yake na kuipiga picha, na huku alikuwa anatuma meseji kumwelekezea Afande Shakiru. Lakini kila pale ambapo alikuwa anajaribu kutuma meseji, meseji zilikuwa haziendi kabisa. Alipojaribu kupiga tena mambo yalikuwa ni yale yale, na kujikuta alikuwa anatukana mwenyewe. Huwezi kabisa kupata mtandao katika maeneo kama haya kwa sababu haujajiunga na mtambo katika eneo hili. Ghafla tu wakati Afande Amani hajui afanye kitu gani, ilisikika sauti ya Lecho ilikuwa inazungumza hivyo nyuma yake. Ile Shakiru aseme kwamba geuke na silaha yake, akajikuta silaha yenyewe ilikuwa inatandikwa teke na kwenda chini pale pale, na huku Lecho alikuwa yuko hewani na kumuwasha mateke mengine ya hewani. Afande Amani alijuta kweli kweli kufika kwenye maeneo kama haya, kwa sababu wakati anashangaa shangaa silaha yake imepigwa vipi kwa mguu wa Lecho wa kulia, na kumbe mguu wa kushoto ulikuwa unamfuata kifuani, na ule wa kulia ulikuwa unarudi tena shingoni, na wa kushoto ukatua tena shavuni na kumpeleka chini.
Kama mzigo ambao Afande Amani alianguka chini, na huku alikuwa anamshangaa huyu mwanamke ambaye alikuwa anatua chini taratibu. Unaweza kusema kwamba Lecho alikuwa na undugu na hewa, kwa sababu alipokuwa hewani alikuwa ni kama ameganda hivyo, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameachia mateke matakatifu kwa Afande Amani. Kosa lako ni kunifuatilia afande, lakini hilo naweza kusema kwamba sio kesi sana. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na huku alikuwa anaokota silaha ya Afande Amani na kuichomoa risasi zote. Ukiwa pamoja na mimi hapa huruhusiwi kabisa kushika risasi, kwa sababu mimi ni silaha iliyokamilika. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na huku alikuwa anasimama mbele ya Afande Amani. Afande Amani alisimama kwa hasira na kutaka kumvamia Lecho pale ambapo alikuwa amesimama, lakini akajikuta alikuwa anavaga hewa tu na kutandikwa teke la kinyume nyume usoni na kurudi mbele. Ile tu hajakaa sawa, alikamatwa shingoni na kupigwa ngumi moja ya mshipa wa fahamu, na fahamu zenyewe zilikata pale pale. Lecho alimtazama Afande Amani kwa dharau na kuondoka zake kwenda kwenye kile kidaraja na kisha kuingia zake kwenye boti. Kwanza ile tu anaingia, vikaanza kusikika vishindo vya watu alikuwa anakula kichapo na kutupa kwenye maji. Jamaa mmoja alikuwa anataka kumtandika risasi, lakini akajikuta alikuwa anaporwa silaha yenyewe na kutandikwa yeye za kifua na kisha akatupiliwa mbali kwenye maji. Sasa Lecho akaona kama utani na hakutaka kabisa kutumia risasi, lakini walikuwa wamemlazimisha kutumia silaha, na ndio sasa alianza kuwatandika hata wale ambao walikuwa wanahangaika kujiokoa kwenye maji. Mara baada ya kuona hakuna ambaye alikuwa amesalia, mwanamke aliwasha boti na kuingia huko kambini kwenye watu wake ili kusudi akapate kuzungumza nao vizuri. Haikufahamika kabisa ni kwa nini Lecho aliamua kuja huko kwenye kambi yao kuu, na huko mara ya kwanza tuliweza kumwona Jida alikuwa ameletwa mara baada mtoto wake Sega kutekwa. Sasa leo mwanamke alikuwa anarejea tena mara baada ya kuishi hapo kwa miaka 20 na akiwa anafundishwa na mwanamama Jida. Boti ilinyukwa mafuta kwelikweli na kwenda kutulia kwenye eneo maalum la kushukia, na kwa kuwa kulikuwa ni msituni, basi hata mazingira yalikuwa yako tulivu kabisa. Lecho alishuka na huku alikuwa anatembea kwa kujiamini kwelikweli. Hakuna mlinzi hata mmoja ambaye alikuwa anataka kumzuia, kwa sababu alikuwa anamfahamu vizuri kabisa kwamba yeye alikuwa ni mtu wa hapo pia. Lecho alifanikiwa kuingia hadi ndani kabisa na kwenda moja kwa moja kwenye ile lifti ya hewani ili kusudi apate kwenda kwenye kilele cha pili cha mlima. Alitembea kwa kujiamini kweli kweli hadi kwenye lifti na kuingia, na huku alikuwa anawaza mengi kweli kweli kichwani mwake. Akiwa ndani ya lifti na huku akiwa anatazama yale mazingira kwa mbali chini, aliweza kupata kumbukumbu fulani ya mtoto ambaye alikuwa amebebwa analia. Alitulia tu na huku ile picha ilikuwa inamrudia rudia kichwani mwake, na alikuwa anashindwa kabisa kujua huyo mtoto alikuwa ni nani na ni kwa nini awe analia. Aliweza kukumbuka hizo lifti kwa mara ya kwanza kabisa alipoziona, ndipo alipokumbuka sasa yule mtoto aliyekuwa analia ndio alikuwa ni yeye wakati amechukuliwa kwa mara ya kwanza kabisa na kuletwa katika huu mjengo. Lecho alitulia tu kwa muda na kuzidi kukumbuka mambo, na alikumbuka kipindi ambacho alikuwa anaingizwa humo ndani na kwenda kukutana na mtu ambaye hakuweza kabisa hata kumkumbuka alikuwa ni nani, kwa sababu sura yake ilipotea kichwani mwake. Alitikisa kichwa na kisha kutulia, na huku alikuwa anaonekana kuumizwa zaidi na hiyo kumbukumbu yake. Na kusema kweli kabisa, kumbukumbu zilikuwa zinaingia na kutoka kichwani mwake, na alikuwa anatamani kabisa akumbuke kila kitu, lakini sasa alikuwa akifika hapo zinakata na hakuwa anakumbuka kitu chochote kile. Mwanamke alitulia tu kwa muda juu ya lifti, na mwisho wa siku alianza kuona alikuwa anakaribia kufika mwisho. Ndipo sasa alipojitengeneza vizuri mwili wake. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba akifika tu huko ambako alikuwa anaelekea atakutana na balaa, kama tu wale walinzi wa mwanzo walituma ujumbe kwamba Lecho alikuwa amefika na alikuwa anaingia ndani. Lecho hakutakiwa kabisa kurejea kwenye eneo hilo kwa sababu alikuwa hajamaliza misheni yake, na alikuwa anatakiwa kurudi huku endapo tu amemaliza misheni yake na kila kitu sasa kimekuwa sawa. Jamaa walikuwa na utaratibu wao, pindi mtu anapompatia misheni basi hatakiwi kabisa kurejea nyumbani mpaka amalize misheni yake, na kuna maeneo yake anakuwa ameshapewa, na pindi atakapomaliza tu misheni basi anatakiwa akutwe huko. Na Lecho alikuwa anajua vizuri kabisa utaratibu huo, na alikuwa anajua vizuri kabisa wapi ambapo alikuwa anatakiwa kukutwa mara baada ya kazi, lakini yeye aliamua kurudi moja kwa moja kwenye ngome hiyo. Na ni kweli kabisa, ile anashuka kwenye lifti alikutana na walinzi waliokuwa na silaha wakiwa wamemzunguka wakimsubiria tu kwa hamu kubwa.
Alitulia na kisha kuwatazama kwa makini na kuwaheshimu, na kisha alitabasamu na kuwataka waongozane naye ili kusudi waende kule ambako alikuwa anataka yeye. Haupaswi kabisa kuwa hapa kama kazi yako bado hujaikamilisha. Bwana Kimbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaongoza wale walinzi ambao walikuwa wamesimama mbele ya Lecho. Lakini nahitaji kuonana na mkuu. Lecho alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini. Kwa sasa mkuu hayuko hapa. Basi niko tayari kumsubiria. Subiri. Kimbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachukua simu yake na kuiweka sikioni. Mkuu, Lecho yuko hapa muda huu. Anahitaji kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kimbo na waziri wa mambo ya ndani. Unasemaje? Waziri alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao mkubwa. Ndio mkuu, yupo huko Recho. Hakikisheni nikifika hapo nakuta mifupa yake iliyotenganishwa na nyama zake. Na nyama zake muwe mmeshazilosti nije kulia chakula cha jioni. Shenzi. Waziri alikuwa anamaliza kuzungumza bali kisha alikata simu. Bwana Kimbo alikuwa anazungumza na simu na huku alikuwa amewapatia mgongo walinzi ambao walikuwa wanamlinda Recho. Sasa alipomaliza kuzungumza na simu na kushusha simu yake, ile anageuka tu akajikuta alikuwa anatazamana na bunduki usoni mwake, na walinzi wote waliokuwepo pale walikuwa wameuawa kwa risasi muda mrefu. Na kilichokuwa kinamuumiza kichwani Bwana Kimbo ni kwamba wale watu wote walikuwa wameuawa vipi na mtu mmoja ndani ya siku chache? Na tena yeye alikuwa hajasikia purukushani hizo zote zile wakati alikuwa pale pale. Yaani kitendo cha yeye kuweka simu sikioni na kuzungumza na mkuu wake na kumaliza kuzungumza na kugeuka, watu walikuwa wameshauawa. Na kubwa zaidi ni kwamba hakuwa amesikia kabisa risasi ikilia wala watu walikuwa na ugodi ya maumivu, lakini walikuwa wamekufa wote, na macho yake yalikuwa yanamuonyesha kwamba walikuwa wameuawa na risasi. Sasa mzee mzima akawa anabishana na akili yake sambamba na macho yake ambayo yalikuwa anamwambia hao watu walikuwa wameshakufa. Hakuamini kabisa na kujikuta alikuwa anajikojolea tu, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa kinachofuata hapo ni yeye kufa kama wenzake walivyokufa. Nahitaji kujua ni wapi alipo mtoto wa Madam Jida. Lecho alikuwa anazungumza vile huku mashine alikuwa ameiweka kichwani kwa Bwana Kimbo. Sawa, hakuna shida, Kimbo alijibu vile huku alikuwa anatetemeka kama mtu ambaye alikuwa ameshikwa na baridi. Alianza kuongoza njia kwenda kule ambako alikuwa anatakiwa kuwapata watoto. Walitembea kwa tahadhari kubwa, lakini kosa ambalo Bwana Kimbo alikuwa amefanya ilikuwa ni kutuma ujumbe wa siri kwenda kwa walinzi wa mbele ili kusudi wapate kumzuia Lecho. Lecho alikuwa ameshajua zamani kabisa kile ambacho Kimbo alikuwa amefanya, lakini alikausha na kujifanya alikuwa hajajua chochote na kuendelea kutembea nyuma ya Kimbo. Walizidi kutembea tu kuzunguka mlima, na walipokaribia kufika lango kuu, haraka sana Lecho akamwahi Kimbo na kisha kumbana kabali, na huku alikuwa anamtanguliza mbele na silaha yake ilikuwa mkononi. Nani wa kumgusa Lecho wakati aliyekuwa ameachiwa kambi, yani Bwana Kimbo, ndio huyu ambaye alikuwa ameshikiliwa kama kuku wa Pasaka ama Idi? Walinzi wote walikuwa kimya tu akimshuhudia bosi wao Kimbo akiwa amekabwa kabali na mrembo Recho. Sitomwacha mtu yoyote akiwa mzima endapo mtajaribu kunizuia. Lecho alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anazidi kuingia ndani. Mungu kabisa huyo, mpigeni risasi mkuu kasema sitoke salama kabisa Bwana Kimbo alikuwa anazungumza pale kwa kupiga makelele na huku alikuwa ameshikiliwa kisawa sawa. Kelele, mshenzi wewe. Lecho alikuwa anamtuliza pale Kimbo na huku alikuwa anazidisha kabali. Mpigeni risasi jamani, mpigeni risasi. Kimbo alikuwa anaendelea kuwahimiza wenzake kama hivyo. Walionekana walinzi wote walikuwa wanampisha Lecho apite na silaha zao zilikuwa mikononi, na kilichoonekana kinawaogopesha ni kwamba huyo mtu walikuwa wanamjua vizuri kabisa, maana walikuwa wanajua watu wa aina kama hiyo hapo kambini huwa wanakuwa na mazoezi ya namna gani na wanakuwa na uwezo wa namna gani pia katika mapigano. Walikuwa wanajua fika kabisa hicho ambacho alikuwa anazungumza Lecho, akiamua kufanya basi ni kweli kabisa kitatokea, na wenyewe huwa wanawaita majini wa kambi, na huwa ni wachache sana, wanakuwa ni watu hatari sana katika kambi yao.
Haijawahi kutokea kambini kuwa na watu wa namna kama hiyo, wawili ama watatu kwa wakati mmoja. Na kama ikitokea basi ni mara moja moja sana, na huweza kuchukua muda mrefu kuweza kutokea tena, kwa sababu mazoezi yao huwa ni mazoezi ya hatari sana. Wanaweza wakaanza mazoezi ya huo ukomando ambao wao walikuwa wanauita ujini wakiwa wengi, lakini akamaliza mmoja tu ama hakuna hata mmoja ambaye atafanikiwa kumaliza, kwa sababu wengi wanatoroka ama kufeli kutokana na mazoezi kuwa magumu. Huwa inatokea mara nyingi sana, wanaweza wakaanza mazoezi watu 100, lakini mwisho wa siku wanamaliza wawili ama hata watatu. Jiulize sasa, hiyo kozi ya mazoezi ni kozi ya namna gani? Na ndio maana mtu huwa anakuwa ni mmoja tu ama hata wawili, na mpaka apatikane kama yeye, basi inachukua muda mrefu sana. Na mara nyingi anayewafundisha hao wanafunzi wapya huwa anakuwa ni komando wa hali ya juu kweli kweli. Kama ilivyo kwa Jida, yeye ndiye ambaye alifundisha Lecho, na Lecho alipofaulu ndio maana Jida alikuwa anatafutwa ili kusudi wawe abaki Lecho peke yake na yeye atumike kwenye misheni zao, na akimaliza awafundishe wengine na kisha yeye auawe pia. Ikitokea mkufunzi amefaulisha majini zaidi ya mmoja, basi jiandae kuandika ripoti ya maadhabu ya kifo. Ni kwa nini wamefanikiwa kufaulu watu wengi? Na kama ikitokea hakuna hata mmoja aliyefaulu, yani wote wamekufa ama wamefeli, unapewa tuzo ya heshima. Yani mtu unapewa zawadi kwa sababu wanafunzi wako wote 100 walioanza nao wamekufa wote na hakuna hata mmoja ambaye amefaulu. Na ukiona mwanafunzi amefaulu na kumaliza mafunzo, basi jua wazi kabisa kwamba huyo ni mtu hatari sana hata kumsogelea. Basi Lecho alipita hadi ndani, na alipofika ndani alipoona kulikuwa na walinzi wabishi, hakuwa tena na huruma. Alichokuwa anafanya ilikuwa ni kuwatwanga risasi za kichwa na kisha kupita. Kambi nje ilikuwa imetulia kabisa, lakini kwa ndani moto ulikuwa umewaka kisawasawa. Mwanamke alifika mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amefungwa Sega pamoja na Bonge. Walifunguliwa na kisha kuchukuliwa. Licha ya awali Sega kuonekana kwamba alikuwa anataka akatae na kumtaka mama yake, lakini Lecho alimminya shingoni na kisha kumzimisha. Haya, tangulia. Lecho alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Bonge, na huku yeye alikuwa amembeba Sega shingoni. Safari ya kutoka nje ilianza, na alijua fika kabisa kwamba akisema watoke nje ambayo alikuwa ametumia kuingilia, basi asingeweza kabisa kutokea. Alimpeleka Kimbo juu ya gorofa kwenye chopa na kisha kumwingiza Sega pamoja na Bonge ndani, na kisha akamchapa risasi za kifua Bwana Kimbo na kumsukumia chini. Zamani kabisa Bwana Kimbo kifo kilikuwa kimeshachukua roho yake na ulibaki mwili mtupu duniani. Chopa ilisikika ilikuwa inazunguka juu ya gorofa, na walinzi walikuwa wanazidi kupanda juu kwenda kumzuia Lecho asiondoke. Lakini unaweza kusema kwamba walikuwa wamechelewa, kwa sababu mwanamke alikuwa ameshaipaisha moto na kuanza kupaa, na huku Bonge alikuwa anatetemeka kwa sababu watu ambao walikuwa wanakuja huku juu walikuwa wana silaha za kila aina. Unaniamini sio? Lecho alikuwa anamuuliza pale swali Bonge, lakini Bonge hakujibu kitu kwa sababu kwenye koo lake alikuwa amekabwa na donge la mate na maneno pia ambayo alikuwa anataka kujibu swali la Lecho hayakuwa anatoka. Akajikuta alikuwa anaishia kuitikia kwa kichwa na huku alikuwa anameza mate. Safi. Mfunge mkanda mwenzako na kisha funga na wewe mkanda, tunaondoka. Lecho alipozungumza kauli hiyo tu, chopa ikaanza kuacha dali la gorofa na kuanza kupaa hewani. Bonge alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa kwa haraka haraka na kisha kutulia, na huku alikuwa anatoa macho yake kwa kutetemeka. Tayari. Bonge alijikanza na kisha kuzungumza vile. Safi. Lecho alijibu vile kisha kuibinua chupa yenyewe na kisha kuondoka zake. Unaambiwa kwamba haikueleweka kabisa kama chopa ilikuwa iko chini miguu na kichwa juu, ama ndio ilikuwa ni staili yake ya kuondokea. Watu walishtuka chopa haipo na ilikuwa imeshatembea zake, na huku walinzi wengine walikuwa wanaanguka chini kwa kutandikwa na risasi. Hayo yote Bonge alikuwa anashuhudia na alikuwa anaogopa kweli kweli, lakini sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu na kuona mwisho wake wanakuwa vipi. Sasa hapa kambini kelele zilikuwa zimetapakaa na walinzi walianza kupiga mabomu na risasi kila pale ambapo walikuwa wanasikia chopa ilipokuwa inatokea. Walipokuwa wanasikia tu kwamba sauti ya chopa inatokea huku, basi walikuwa narusha bomu, walikuwa wanatupia na risasi pia. Walikuwa ni kama vile wamechanganyikiwa.
Lakini ukweli ndio huo, mwanamke alikuwa ameshawachanganya kama bamia iliyochanganywa na majani ya mboga na kuitwa mlenda. Wakiwa bado tu wamechanganyikiwa huku wametulia, maana walikuwa wasikii tena muungurumo wa chopa. Mara walishangaa ngoma ilikuwa inabukia mlimani na huku mashine zilikuwa zinawatazama wao waliko. Lecho hakutaka kabisa kuondoka kwa amani kwa sababu alikuwa na hasira kisawasawa. Alikuwa anataka kabisa kuacha majivu katika hiyo ngome. Mashine zikaanza kumwaga risasi na risasi zenyewe ni zile za kulia tembo na kuangusha magorofa. Nani aliyekuwa anapenda ugali akasalia kujibu mapigo? Hakuna hata mmoja ambaye alibakia pale. Kila mtu aliamua kutafuta chumba chake na kwenda kujificha kwa sababu hali ilikuwa imeshakuwa mbaya mno mahali pale. Zilimiminwa risasi za kutosha na baadhi ya majengo yaliangushwa vibaya sana. Walinzi wengi waliuawa kwenye shambulio hilo na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amepona zaidi ya wale ambao walikwenda kujificha msituni. Kelele za risasi ndizo ambazo zilikuwa zinasikika kwa muda huo, na mara baada ya sekunde 10 tu hakuna chochote ambacho kilionekana kwa macho kwamba kilikuwa kinapumua ama hata kilikuwa kinatembea. Pole, Lecho alizungumza pale kumwelekezea Bonge ambaye huyu alikuwa ameziba masikio yake kwa ajili ya zile kelele za risasi. Na kisha mara baada ya hapo sasa chopa ikaanza kuondoka, na huko Lecho alikuwa anacheka sana na alikuwa anajihisi kama yuko huru, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa ametumiwa ujumbe mfupi na Jida kwamba akimaliza kufanya kazi ya kumtorosha Sega basi ahakikishe kwamba anavuruga kambi nzima. Wakati huko Lecho akifanya kazi yake, huku nako Afande Leila pamoja na Inspekta Ana walionekana kufika katika eneo la tukio, mahali ambapo alikuwa ameachwa Afande Amani pale msituni alikuwa amezimia mara baada ya kuzimishwa na Lecho. Walipofika walianza kumpatia huduma ya kwanza, na huku Afande Leila alikuwa anasaidiana na Inspekta Ana kumnyanyua na kumwegesha kwenye gari yake. Kilichoendelea tutaanzia hapa katika msitu huu ambapo Afande Amani alikuwa amezimishwa na Lecho na kuachwa hapo. Lakini sasa tunaona wenzake walikuwa wamefika hapa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10.